Movie inaanza na bwana mmoja wanamwita bwana salesman. Yani wale wazee wa door to door kama mnawafahamu. Akawa amekutana na mwamba mmoja anaitwa Jihun, na walikuwa wanacheza game fulani hivi na hawakujali watu wengine wakiwaangalia pale bro. Wao wakaendelea kupiga game ile, na hiyo game ilikuwa jamaa anaweka kadi mbili chini, alafu Jihun anachukua zile kadi moja aliyokuwa nayo mkononi mwake na kuanza kuipiga ile iliyo chini mpaka igeuke. Na muda wote ambao Jihun alikuwa anakosa, jamaa alikuwa anamtia bonge la bao, na akamwambia kwamba yeye akishinda atapata 100,000 Korean won, yani pesa ya Kikorea 100,000. Sasa angalia inakuwa shilingi ngapi kwenye pesa zetu za Kitanzania. Kwa sababu jamaa alikuwa na madeni mengi sana, alikuwa anadaiwa kinoma. Akasema aisee, dili si hili hapa hili. Lakini kwa muda huo akawa ameshapigwa karibu makofi 10 ba. Baada ya hayo makofi 10 aliyotandikwa nayo, makofi kweli kweli, akaja akashinda mara moja. Na alikuwa amepigwa vibaya mno kiasi kwamba na yeye amechoka, anataka kumrudishia bwana salesman. Kwa surprise muda huo bwana salesman akatoa 100,000 yuan akamkabidhi jamaa mkononi. Na hapo ndipo akakumbuka sababu maalum ya yeye kucheza hiyo game. Ujue alikuwa amezama kwenye game akati anapigwa makofi hadi akasahau kwamba alikuwa anacheza ile game ili apate pesa. Alivyo realize kwamba yupo kwenye game, akaamua kuwa serious bwana. Na alivyokuwa serious alipambana kiasi kwamba mpaka akatengeneza 1,000,000 Korean won, yani yuan ya Kikorea ile. Akawa amepiga yani 1,000,000 bro, sijui shilingi ngapi kwenye pesa za Kitanzania. Na walivyokaa chini sasa akawa anaongea na jamaa huku akihesabu mpunga wake. Sasa jamaa akamwambia, sikiliza bro, unapenda kunijoin mimi ili upate pesa zaidi? Kuna game ukijoin utapata pesa zaidi. Akamwambia hiyo game ndani ya siku 6 tu inawezekana ukishinda ukawa milionea, yani ukaondoka na pesa ya kutosha. Lakini Jihun hakumuelewa jamaa. Akamwambia, hivi wewe una akili kweli? Unanichukulia mimi mtoto? Hizo pesa unazozizungumza wewe si ungezitumia kwenye mambo yako binafsi? Kwa nini uniite mimi nije nicheze games na wewe? Lakini jamaa hakutaka kuongea maneno mengi wala hakutaka kumjibu Jihun. Akamwambia Jihun, ninajua una madeni mengi sana na kadi yako ya benki inadaiwa vibaya mno. Jihun alishtuka na kushangaa kwamba inawezekanaje huyu jamaa amejua hata mimi kwamba ninadaiwa. Akamuuliza, umejuaje kwamba mimi ninadaiwa? Bwana salesman hakujibu lile swali, lakini mbadala wake akatoa business card na kumkabidhi jamaa. Akamwambia, bro, shika hii business card, fikiria vizuri, alafu ukishaweka mawazo yako vizuri nipigie, nitakwambia nini unatakiwa kufanya. Akamwambia inatakiwa unipigie simu haraka kwa sababu nafasi ziko chache sana kwenye game. Sasa bwana Jihun akaanza kuiangalia ile business card na akaanza kuwaza ni muamini huyu jamaa au nifanyeje. Alivyomwangalia jamaa, jamaa kana mtabasamia tu pale. Na alivyoichukua ile kadi, ameichukua tu, yule bwana salesman akaondoka ghafla bwana. Na yeye akawa amebaki na maswali karibu bilioni kudadadeki. Anajiuliza maswali mengi sana, haelewi nini aongee nini afanye pale. Sasa baada ya muda mrefu wa kufikiria pale, akaangalia zile pesa alizoshinda, akashangilia kweli kwamba vyovyote itakavyokuwa, lakini mimi nimeshinda pesa hizi hapa fresh na kula maisha. Basi akatoka akaenda akanunua samaki kwa pesa zile zile na kuelekea nyumbani kwao. Na alipokutana na mama yake baada ya kupika zile samaki na wakaanza kula na bi mkubwa wake, akaamua kutoa 500,000 Korean yuan na kumkabidhi mama yake kwamba mama, shika hizi pesa. Hizo pesa utatumia kwenye matumizi madogo madogo hapa nyumbani. Mama yake alikuwa surprised sana kwa sababu alijua kwamba kijana wake inawezekana hizi pesa alienda kucheza kamari, ndiye ameshinda kwenye kamari, kwa sababu ndio imekuwa kazi yake ya kwenda kucheza kamari. Na Jihun aliposikia hayo maneno, hasira ikamjia kwamba mama, mimi sio kila hela ninayoleta hapa nyumbani ni ya kamari. Nimeenda huko nimefanya kazi ngumu na nimefanya kazi kwa juhudi sana, ndio maana nimepata hii hela. Wewe shika hela, tumia. Acha kuuliza maswali maswali mengi. Lakini mama yake hakuwa na furaha sana kwa sababu hiyo pesa hata hivyo ilikuwa haiwezi kukava mahitaji yao yote kwa ujumla. Yaani hata mwezi alikuwa hayawezi kumaliza. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mtoto wake na jamaa alikuwa anaondoka kwenda Marekani, yeye pamoja na baba yake wa kambo na mama yake. Na mama yake kaendelea kumwambia kwamba kwa sababu hatuna hela hatuwezi hata kumpambania mtoto wetu kwa ajili ya kulipia kesi ili uweze kumchukua mwanao. Na mama akaongea kwa uchungu sana kwamba itakuwa ni ngumu sana sana kulingana na umaskini na ufukara waliokuwa nao, yeye kumuona tena mjukuu wake itakuwa ni shida, na angetamani kumuona mjukuu wake. Sasa hayo maneno ilikuwa ni mara yake ya kwanza Jihun anayasikia kutoka kwa mama yake kwamba mtoto wake anaondoka na nani, na baba yake wa kambo. Bro, akawa ameumia vibaya mno jamaa. Sasa usiku ule kati jamaa amejilaza kitandani kwake, akawa anafikiria kuhusu deni lake kubwa lile alilokuwa nalo. Na kwa bahati mbaya jamaa alikuwa hana kazi yoyote.
Hajaajiriwa kokote, hana kitu. Na kamari tuseme ndo kama ilikuwa kazi yake ambayo anaigarantii kabisa kwamba ndio inaweza kampa chochote kitu. So kiufupi ni kwamba mwamba bila kamari alikuwa hawezi kufanya chochote. Na kamari bro, si unajua tena unaweza ukapoteza kila kitu kwenye kamari, yani ukapoteza hata mke ukamweka bondi kudadadeki. Na muda mfupi tu jamaa alishawahi kulazimishwa kuweza kuuza mwili wake ili alipe madeni. Yaani kuuza mwili ni vipi yani? Anauza viungo vyake vyote vya mwili, yeye anakuwa amekufa bro. Na anakuwa analipa deni hivyo. So unaenda sehemu yao ile wanakupasua na nini, wanachomoa vitu. Oya, usiombe kukute bro. Akawa amekubali hata kuweka signature kwamba ndani ya mwezi asipolipa watachukua viungo vyake na kuviuza. Akakubali bwana. Na signature kudadadeki anaweka kwa damu. Damu aliyompokoa ile ndo anaweka signature. Sasa muda huo akili kamjia kuhusu ile business card alopewa. Akaamua kuipigia ile namba usiku wa manane. Na mtu aliyekuwa anaongea naye akamwambia, tafadhali naomba ufike sehemu fulani kituoni ukiwa umejiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye game. Gari itakuja na kukuchukua. Alipofika tu pale gari kaingia na yeye akafunguliwa mlango akaingia ndani. Amekaa tu kwenye siti, kuna moshi ukamwagwa mle. Bro, jamaa akazima. Ile anakuja kuamka, afungua macho hivi, akajikuta kwenye chumba cha ajabu sana. Na iko chumba ilikuwa kama bonge la dormitory, yani bweni. Kulikuwa kuna watu wengi, sio peke yake. Na watu wote waliopo mle ndani wamevaa nguo sare. Nani kawavalisha? Wamevalishwa na watu wengine. Manake wamechunguliwa hawa wapuuzi. Watu wote hawa wamekuja kwa ajili ya kushiriki kwenye hiyo game ya kutengeneza mkwanja. Ndio ujue kiasi gani watu wanatafuta mkwanja. Lakini kila wanachokifanya kilikuwa kinaangaliwa na watu waliovaa nguo za rangi nyekundu, wakiwa wana masks nyeusi usoni zikiwa zina maumbo tofauti tofauti mbele ya paji zao za uso, na wanawamonitor kwenye computers. Kulikuwa kuna mwamba mmoja ambaye amevaa masks na yeye amevaa nguo nyeusi full na mask yake iko tofauti na wenzie. Yani yeye ndo kama jamaa ambaye yuko in charge, yani ndo kama boss kubwa sasa pale. Sasa Jiwon alikuwa haamini kwamba mbona watu wengi hivi, na kule nyuma kinachoendelea nyuma ya pazia wao walikuwa hawakioni hata kidogo. Lakini pia alishangaa alipokutana na mtu mmoja mzee kabisa, na huyu jamaa inaonekana yeye ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kwa sababu namba yake ilikuwa ni 001, akati Jiwon yeye namba yake ilikuwa ni 456, yani 456. Akaanza kujiuliza, mbona hawa jamaa wametumia hela nyingi sana kwenye hili jambo? Aisee, kweli bajeti yao ni kubwa mno. Na huyu mzee alikuwa naye hapa alikuwa anahesabu watu wako wangapi humu ndani. Kijana akamwambia, babu, angalia kule ile screen mbele kule inaonyesha kwamba tuko watu 456, na kwa pointi hiyo tunajua kwamba Jiwon yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kupiga simu. Maanake angechelewa kidogo angekosa fursa ya kucheza hii game. Lakini muda huo ghafla bwana, ikaonekana kuna vurugu ilikuwa inaendelea. Jamaa mmoja hivi mwamba la misuli lilikuwa linampiga mtoto wa kike, na mtoto wa kike mwenyewe yani sio hata mtu mzima kivile, yani kabinti fulani hivi kazuri karembo. Sasa Jiwon alipofika pale akamsukuma yule jamaa na kumwambia, acha kupigana na wanawake bwana. Lakini ile anamwangalia, kumbe huyu demu alikuwa ni msichana mmoja ambaye kuna siku moja kwanza, yani Jiwon yeye alienda kushinda kwenye beti, alishinda milioni 4. Alishinda milioni 4 bro, akati amebeti. Lakini sasa baada ya kukeshi zile hela na kuzipokea pale, yule mwanamke akaja akamgonga bwana, na kumbe amemwibia hela bwana. Na kwa sababu hiyo akakutana na wanaomdai, wale wanaomdai wakamwambia sign hii contract uuze viungo vyako vya mwili. Hapo ndo kesi ilipokuwa imeanzia, na hapo ndo akawa amemkumbuka huyu msichana. Akawa amemind sana na kuanza kumzingua kwamba naomba pesa yangu mjinga wewe, wewe uliniibia hela zangu wewe. Akamwambia kwamba isingelikuwa wewe mimi nisingelikuwa hapa bro. Nataka pesa zangu. Amekakwida vibaya mno yani. Anapiga kelele, ana hasira mno. Lakini muda huo yule jamaa aliyemzuia, kumbuka yeye alimzuia yule jamaa wakati anapigana ubinti, naye akawa amekuja kumzuia Jiwon. Akamwambia, hebu acha ubwege wewe, unapiganaje na watoto wa kike? Njoo upigane na mimi. Mkono ukataka kuanza kuruka pale. Lakini muda huo geti likawa limefunguka na vijana wenye masks na uniform nyekundu wakawa wametoka kwenye ile geti. Wekundu sijui pinki tuite hii, pinki. Ukimya ukatawala, wakawa wanasikiliza ni nini kitakacho kwenda kuzungumzwa. Na wale jamaa wote walivaa masks zenye umbo la duara, lakini mmoja tu alivaa mask yenye umbo la box. Na nadhani hapo ilikuwa inaonyesha ni vyeo tofauti tofauti. Akawaambia kwamba sikilizeni, mtashiriki katika games 6 ndani ya siku 6. Maana yake ni kwamba kila siku mtacheza game moja, na mtu atakayeshinda atapata zawadi ambayo hajawahi kuiona maishani mwake. Sasa kabla hajamaliza kuongea, mtu kwenye wahuni huku wao wanaoshiriki washiriki akauliza swali.
Swali na kusema kwamba sisi hatuwaamini nyie mliovaa hizo mask, nyie ni wakina nani? Kwa sababu mmetuleta hapa tukiwa tumezimia na hatujui tumefikaje hapa na hatujui leo ni lini na kwa nini tuko hapa. Hata vitu vyetu hatujui viko wapi, simu zetu na pesa zetu na vitu vinginevyo. Na jamaa mwingine naye alikuwa amevaa miwani akasema kwamba ni kweli wote tumetekwa na hamtuambii mmetuleta hapa kwa ajili ya nini. Lakini sekunde inayofuata tu screen ikaanza kumuonyesha yeye mwenyewe jamaa wa miwani akiwa anacheza ile mini game, ile game ya kufungua kadi, na jamaa kana ongea kwamba kila mtu aliyepo hapa alivolunteer kuja kucheza hizi game, na sio tu amevolunteer kuja kucheza hii game, ni kwa sababu mnadaiwa, mna madeni mengi sana na mnadaiwa pesa nyingi kuliko maelezo. Sasa kwa sababu hiyo mmeamua wenyewe kuja kucheza hii game ili mkalipe madeni yenu. Wakaona aibu kweli baada ya kusikia vile, na bado kati yao hawakuamini kwamba ile game ilikuwa iko serious. Jiwon akanyosha mkono na kuuliza kwamba oya, tutapata pesa kiasi gani? Mbona hapo hamsemi mnaishia tu kusema tutapata pesa nyingi sana. Sasa muda huo jamaa hakujibu kwanza, akachukua remote na kushusha eli pig bank. Pig bank tunaita kibubu tuseme kwa Kiswahili. Kibubu kikashuka kutoka juu bwana, bonge la pig bank, yani kubwa la kioo. Akaanza kuelezea kwamba kila siku ambapo watu watakuwa wakitoka kwenye game, pesa zitaingizwa mle, zitakuwa zinaongezeka siku hadi siku, na ongezeko la pesa litadepend na watu wangapi wametoka kwenye game. Na kwa ajili ya hilo akaambia kwamba watu wote mnatakiwa msign contract, mkataba kwa ajili ya kucheza hii game. Na kwenye huu mkataba kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa yameainishwa bwana, kwamba mtu yeyote ambaye hataki kujoin game sasa hivi unaweza kuondoka kabla game hazijaanza kuchezwa. Lakini pia ukisha sign, yani wote watakao sign hawatoruhusiwa kuquit au kutoka kwenye game hadi pale ambapo nusu ya watu wote wataamua na kukubaliana kwamba wanataka watoke kwenye game. Yaani mkasaini petition watu nusu ya wale ambao watakuwepo kwenye game kwamba tunataka tutoke, basi hapo ndipo itakaporuhusiwa watu wote mtoke kwenye game. Na kwa pointi hiyo, game ikiahirishwa, watu wote mtaondoka na mtaondoka bila kitu, hakuna atakayepewa chochote, mtarudi kwenye madeni yenu. Jamaa akawatishia kidogo hapo. Sasa baada ya hapo watu wote 456 wakasaini bwana makubaliano ya ile game na kusema kwamba niende nyumbani kafanya nini babu, mimi nitacheza tu game. Kila mmoja alikuwa anajua kwamba yeye atashinda game, na walikuwa hawajui kwamba games ambazo zilikuwa zinachezwa humu washawahi kuzicheza wakiwa watoto kipindi hiko. Sasa siku hiyo ambayo ni siku inayofuata sasa, wakawa wametolewa na kuwekwa kwenye eneo moja kubwa sana la wazi. Eneo la wazi, na wao wanatokea kwenye viumba vichumba fulani hivi. Sasa Jiwon akamfuata yule jamaa mwenye miwani yule, kwa sababu jamaa alikuwa anaonekana pale kama yeye ndo smart na mtu ambaye ana mafanikio kuliko wengine wote kwa muonekano tu. Lakini kumbe huyu jamaa na yeye wamekuwa pamoja, yani huyu namba 456 pamoja na namba 218 wamekuwa pamoja. Na ile samaki ambayo Jiwon alienda kununua pale kabla mapema baada ya kushinda zile hela ilikuwa ni kwa mama yake huyu jamaa ndiye muuzaji. Sasa huyu jamaa alikuwa anaitwa Sangwoo, na ni kweli jamaa alikuwa ni ameachieve kidogo kwenye maisha yake, ana mafanikio fulani kwenye maisha yake. Yeye ndiye aliyekuwa mtu pekee yake, yani pekee aliyesoma na kufaulu chuo pale Seoul. Na ilikuwa inajulikana kwamba jamaa kumbe alianzisha bonge la kampuni, wanavyojua wao sasa wakina Jiwon. Lakini Jiwon alishangaa kumuona na yeye yuko hapa, kwa sababu aliyetangaza kule alisema kwamba watu wote waliopo hapa ni watu wenye madeni makubwa makubwa na wanateseka kwenye maisha yao. Sasa akashangaa kumuona jamaa yake ambaye inasemekana anamiliki kampuni na yeye yuko hapa bro. Lakini Sangwoo ilionekana kwamba ana siri nzito sana za maisha ambazo hakutaka kabisa kushare na jamaa bwana. Na Jiwon akajua kabisa kwamba jamaa yuko very proud kwamba hataki kuongea mambo yake kwa sababu amefanikiwa. So hata yeye hakutaka kuendelea kumbofya bofya ili jamaa afunguke sana, akamwacha bwana. Sasa baadaye tunamuona yule jamaa mwenye suti nyeusi akiwa kwenye chumba cha kuangalia kule, akawa amepigiwa simu na kupokea simu. Ila amepokea tu simu, manake ilikuwa kama ndo ana initiate games kuanza bwana. Game ikawa imeanza bro. Sasa walivyosikia kwamba game wanayoanza nayo ni game yao waliocheza kati watoto kipindi hicho miaka ile, yani wakiwa watoto kabisa, ambayo ilikuwa inaitwa Red Light na Green Light. Kila mmoja akawa amefurahi sana kuona aisee game hiyo tu kumbe green light na red light, mimi lazima ninashinda. Sasa game ikaanza bwana, mdoli akaanza kuimba, na sheria ya game ilikuwa unakimbia, mdoli akigeuka akiacha kuimba maana yake inabidi usimame bila kutikisika. Sasa baada ya kufanya hivyo, jamaa mmoja Ambaye alikuwa namba 324 akatikisika bwana. Ghafla wakashangaa kumuona jamaa anaanguka na sauti ya risasi inasikika pa. Wakasema hii ni nini tena, mbona hatuelewi bwana. Walijua labda itakuwa ni sound effect kwa sababu ya kufanya game iendelee kuwa nzuri. Mwenzao amelala chini pale ameshakata yani. Wakawa wanajiuliza maswali mengi kwamba serikali inaendesha hivi vitu vyote kwa sheria, hawa hawawezi kufanya mauaji kwenye game bwana. Sasa namba 250 akatembea kwenda kumwangalia jamaa huyo 324 ambaye alikuwa amelala chini bwana. Aliposogea pale akashangaa kumuona jamaa anatokwa na damu bwana. Jamaa akapanic, akataka kuanza kukimbia bwana. Oya, ile anaanza kukimbia akapigwa risasi ya kichwa pale pale bro. Watu wakachanganyikiwa baada ya kuona ile, wakaanza kujua kwamba kweli watu wanauliwa bro. Oya, ilikuwa ni chaos pale. Watu wakaanza kukimbia, kukimbilia mlangoni waondoke, na wakati wanakimbia wanaanza kuondoka, risasi zikaanza kumwagika kama maji kwa wale wanaokimbia. Oya, watu walitandikwa vibaya mno, walitandikwa vibaya mno, walipigika vibaya mno, walikufa ovyo ovyo. Na kwenye skrini kule ndani kana inaonyesha watu wanavyopungua, yani wanavyokufa. Bro, I say kumbe kulikuwa kuna bastola, yani mabunduki yamezunguka eneo lile bwana. Ingawa walikuwa hawazioni wao, zikaanza kumwaga risasi kama moto. Akati kumetulia kabisa, karibia nusu ya washiriki wote walikuwa wameanguka chini pale pale, hakuna aliye hai. Na game ilivyoendelea hakuna aliyeamua hata kushtuka. Walikuwa wameganda bro, unajua kuganda we? Oya, kifo kisikie kifo tu. Sasa yule mzee namba 001 alivyoona game imeanza, yeye akaendelea kupiga hatua na kwenda mbele bwana. Watu wengine wote walikuwa wameduaa, hawaelewi. Na kumbuka hapo muda ukiisha kabla hawajavuka mstari, na wale wote ambao watakuwa nyuma ya mstari mwekundu hawajavuka, yani itakuwa ndiyo kifo chao hapo hapo, muda ukiisha tu. Lakini kwa bahati mbaya Jiwoo akawa ameanguka bwana, na yule jamaa aliyekuwa naye akamwambia, usipoinuka haraka basi unakufa ndugu yangu. Jamaa akaa anatetemeka mbaya, anatetemeka ile kinoma bwana. Akamwambia, ndugu yangu, jifiche nyuma ya mtu. Ukijificha nyuma ya mtu, kwa sababu lile limdoli ndilo linaloona, lina sensa lile limdoli kwenye macho yake mle, likikuona kwamba wewe umetikisika, ndilo linalofanyaje kukubutua pale. Sasa ili aweze kufika inabidi ajifiche nyuma ya watu, kwa sababu jamaa alikuwa na pressure mbaya na ameshachanganyikiwa na yeye baada ya kuona watu wanakufa kiasi kile. Sasa Jiwoo ikabidi ajitulize pale na kuendelea na safari mbele. Sasa akati anaendelea pale, mambo yakawa ni mazito. Lile jamaa lenye matatu, tatu ya nyoka, akaona kama kuna mtu yuko nyuma yake. Na baada ya kugundua kuna mtu nyuma yake, kumbe alikuwa ni yule binti alikuwa anagombana naye saa zile. Na huyu binti kumbe hata huyu jamaa alikuwa anagombana naye pale kwa sababu alimuibia pesa naye huyu mwamba kabisa. Na huyu binti kumbe alikuwa ni miongoni wa vijana wake na bwana Duke Suk, na ameshatiwa adabu kwa usaliti aliyomfanyia, lakini sasa akaamua kumtumia mwamba kama shin guard yake ili asije katiwa risasi. Na sasa akaamua kumfanyia uhuni bwana, kwa sababu kalijua wasipokufa hapa jamaa litakuja litamuua yeye wakiwa kule ndani. Sasa kikaa kimemshika na kumzuia jamaa asiende ili muda uishe na bwana Duke Suk apigwe risasi afe pale pale. Oya, ilikuwa very intense muda ule bwana. Watu wakawa wanasukumana, wanafanyaje, wengine wakawa wanafanikiwa kuvuka, wengine hawajavuka, lakini mwishowe baadhi ya watu wakawa wamevuka bwana. Akawa amebaki Jiwoo na jamaa mmoja hivi kama Muhindi hivi. Oya, sasa kwa bahati mbaya Jiwoo akawa amejikwaa na kutaka kuanguka. Kuna jamaa mmoja Muhindi akawa amemdaka kwa nyuma, amemshikilia, wameganda, jasho linawamwagika mbaya. Baadaye lile limdoli likageuka na jamaa akawa amevuka. Ndo pona pona yao bro. Na huo ndo kawa mwisho wa game ya kwanza bwana. Kumbe pale hawakuwa hata uwanjani, ilikuwa ni sehemu lakini imechorwa chorwa ndani ionekane kama wako sehemu fulani hivi, na likioo juu likafunga bwana. Na baadaye ikaonyesha kwamba wale askari wanachoma miili ya wale wote oya walioshindwa kwenye game iliyopita. Upande wa pili sasa, wale ambao wamefanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata wakawa wapo pamoja, kila mmoja haamini kilichotokea. Kila mmoja anatamani kulia, hawezi kulia. Anatamani kuondoka, hawajui watafanyaje. Lakini muda huo wakati wanajiuliza, ghafla bwana, wale washikaji wenye nguo za pink wakawa wameingia pale. Sasa hivi jamaa amekuja na watu wengine ambao mask zao zina alama ya triangle ya pembe tatu. Sasa kabla mtu hajauliza swali lolote, jamaa akaambia, sikilizeni, kutoka kwenye game iliyopita watu 255 walifariki. Hata nanili Dioksu yeye alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana. Lakini baada ya kuona hivyo kudadadeki, roho ilimuuma mzee. Can you imagine eh? Jitu lenye roho mbaya Lakini roho ikamuuma mzee. Lakini muda huo mwanamke akasimama na kusema kwamba nimeacha mtoto nyumbani na hakuna mtu atakayemwangalia mtoto wangu, tafadhali naomba tuache game, mimi niondoke nirudi nyumbani kwa mtoto wangu. Oya, muda huo watu wengine wakaanza pale kupiga magoti na wenyewe na kuanza kuomba wasamehewe warudi nyumbani. Kila mmoja akawa anatoa sababu yake pale bro. Kila mmoja anatoa sababu yake. Lakini washikaji wale walikuwa wamevaa nguo za papo, yule kiongozi wao akasema, sikilizeni, sheria ya mkataba wenu mliosaini ni kwamba kama mtasaini kuondoka na nusu yenu wakakubaliana kuondoka, basi hapo itaruhusiwa. Lakini kuamua kuacha game sasa hivi maana yake umetolewa kwenye game. Kutolewa kwenye game maana yake ni nini? Ni kifo. Hehehe. Noma hiyo unaambiwa mzee. Lakini Sang-woo akasema, mlisema kwenye mkataba kwamba nusu yetu wakikubaliana na kuondoka basi game inaisha na sisi tunaondoka. Sasa wale jamaa wa pinki wakasema hamna shida, msijali vijana, na tutawaruhusu muweze kufanya voting, yani mpige kura, mchague ni nani anakubali kuondoka na nani anataka kukaa. Lakini kabla ya yote akawaambia kwamba naomba niwaonyeshe ni pesa gani mmeshatengeneza mpaka sasa. Yeah, akawatamanisha, akawawekea mtego kudadadeki. Sasa baada ya kusikia hivyo, wale wote ambao walitaka kuquit kutoka kwenye hiyo game wakawa wako attention kuangalia. Hata yule mama ambaye mtoto wake anasema amemwacha nyumbani, alikuwa anaitwa Minio, akawa wa kwanza kuangalia juu bwana. Oya, pesa zilijaa mle. Alafu Minio yeye mwenyewe akanyosha mkono na kuuliza kwamba sasa baba, ni pesa kiasi gani tutapata kama game zote zitakuwa zimeisha? Yani pig bank itawekwa shilingi ngapi mle? Akamwambia msijali, pesa ni nyingi sana. Itategemeana na nyie mmeamua nini kwenye kura mtakazoenda kuzicheza. Na pesa mnayoshindania ni bilioni 456 Korean yuan. Bro, angalia, ingia mtandaoni Google, bilioni 456 ni sawa sawa na shilingi ngapi kwa pesa za Kitanzania? Oya, ni pesa ndefu bro. Oya, walivyoona kila mmoja sura ilimshuka. Kila mmoja akawa anawaza ile pesa tu. Sasa wale watu waliovaa nguo za pinki wakaleta vifaa pale kwa ajili ya kupiga kura. Sasa je, watakubali kurudi majumbani kwao wakiwa na madeni yao, au wataamua waendelee na game ili washinde wapate pesa wakalipe madeni wanayodaiwa? Kama unataka kujua, angalia episode inayokuja. Tafadhali ninaomba ulike video hii, lakini pia uniambie kwenye comment. Hii filamu unaionaje? Umeipenda au haujaipenda? Tuachane nayo. Na kama umeipenda niambie basi kama tuende nayo. Kuanzia sasa nitajitahidi sana niwaletee angalau episode 2 kwa siku. Ikiwezekana hata 3 au 4, lakini 2 ni lazima kwa kila siku mpaka tutakapoimaliza hii hapa, au vipi? Lakini pia msisahau kusubscribe jamani. Mkisubscribe na sisi mnatusaidia tuwe na uwezo na nguvu zaidi ya kupiga kazi kwa ajili yenu, kwa sababu bila nyie sisi si kitu, hatufanyi lolote. Na mimi pamoja na Epi editor wetu mnatutia nguvu mkisubscribe, au vipi? See you.